Karibu tena. Somo ya leo tuna somo ambayo inasema kwamba ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kumrudia Mungu. It's time to repent. Ni wakati wa kutubu dhambi, kulia mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nisamehe makosa yangu yote. Umlilia Mungu, maana dunia sasa hivi inawayawaya kama mlevi. Anasema ni wakati wa kutubu dhambi sasa. Yamkini ni kweli kabisa tumekosa, tumekosea Mungu vitu vingi, tumefanya vitu ambavyo mpendeze Mungu, lakini bado nafasi ipo. Mpenzi mtazamaji wa channel yako ya YouTube, nasema nafasi bado ipo. Ni wakati sasa kumrudia Mungu na kutubu. It's repent time. Lazima tuombe Mungu, mwambie Mungu nisamehe makosa yangu. Ukiomba ukimaanisha, nenda chumba cha ndani, omba, mwambie Mungu nisamehe. Nimekosa kweli, nilikuwa mtu wa ajabu, nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa ni muongo, nilikuwa mwivi, lakini Baba nimetambua kwamba shetani alikuwa anadanganya. Maana shetani anasema ni baba wa uongo, na ndio Mungu wa dunia hii anadanganya ulimwengu. Baba nilidanganya, lakini sasa narudi kwako. Sikiliza, hata kama ukisoma Biblia kitabu cha Luka ukiangalia habari ya yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu alilia mali, akapewa kila kitu, akaenda kwenda kule, akaenda kufanya vitu vyake ajabu, akapewa sehemu ya pesa, akaenda kula maisha, akala bata kama wanavyosema Waswahili wa siku hizi, mtoto vijana siku hizi, kwa makala bata, akala bata na watu mbalimbali. Pesa zilivyoisha akaanza kuhangaika, akala, akaanza kufanya kazi sehemu ambapo kuna kula maganda ya nguruwe. Akakumbuka akasema, hapana, baba yangu ana kila kitu, ana wafanyakazi wengi, kwa nini simrudie nikaombe toba? Alijua akamja akarudi. Nami nasema bado nafasi ipo. Yesu bado anatazama, anatuombea toba, akasema Mungu Baba, Yesu Kristo yuko mkono wa Mungu Baba, anatuombea toba kila siku. Anavyoona mimi anasema Pastor Kagoma, na nampa nafasi nyingine. Anavyokuona wewe anakuambia nampa nafasi nyingine. Anavyokuona wewe anakuambia anakupa nafasi nyingine. Sasa ni wakati wa kumrudia Mungu. Yesu Kristo anasema alikufa msalabani kwa ajili ya sisi wenye dhambi ili tuweze kupona. Tuweze kupona. Tuweze kupona. Mpenzi mtazamaji, muda ni mchache. Unaweza kushangaa, lakini upande wa ulimwengu wa roho wa giza wanasema wao masaa ni machache, maana wameshakwisha kuhukumiwa shetani. Anasema anapigana, anafanya kazi usiku na mchana na wafasi wake, bila kulala, bila kufanyaje. Maana yake wanajua anataka achukue watu wengi waende pamoja, lakini mimi nasema ule jehanamu sio special wanadamu. Hapana, hapana. Mungu alituandalia makao kule. Anasema mbinguni kuna makao mengi. Yesu anasema maongeo makao mengi. Kama nisipokuwa makao nisingewaambia, naenda kuandalia. Nasema ni wakati wa kumrudia Yesu Kristo. Ni wakati wa kutubu dhambi. Haijalishi, labda yamkini inawezekana upo hapa kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni pastor, nabii, apostle, si nani, wala ni mchungaji, mwalimu, lakini kwamba unajua unafundisha, unafanya, unafanyaje, lakini unajua kabisa kabisa hakika akija Yesu hapa leo mimi siendi mbinguni. Unaijua njia yako mpendwa, haijalishi, usione aibu. Wewe si nabii, wewe ni apostle, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe si rais, wewe ni waziri mkuu, nani. Ni wakati wa kurepent sin zako, ni wakati wa kutubu dhambi zako na kumrudia Mungu. Mwambie Mungu, nimechoka sasa. Watu wanaona kusema mimi hapa nikiondoka leo, lakini siri yako unajua mwenyewe kwamba leo nikifa pap, hakika sitaenda mbinguni, njia yangu ni kwenda jehanamu. Hata zile habari ya kusema hii ni swala la theology inafanyika kwamba ngoja kwamba unavyokufa tukuombee kwamba msamehe si nani. Sikiliza, wewe kama ulikuwa njia yako unaelekea njia kwenda Ngulamboto, mwingine kwenda njia kwenda Mbagala, ikitokea umejikwaa ukianguka, uliko Ngulamboto utaangukia Ngulamboto, uliko kule kwenda Mbagala utaangukia Mbagala, hutaangukia kutoka kule Mbagala kwenda Ngulamboto, hicho haiwezekani. Maana njia yako kwa njia jehanamu itakuwa jehanamu, njia yako itakuwa Mungu ni kwa Mungu. Mpendwa, ni wakati wa kurepent sasa. Mwambie, napiga kifua, mwambie Mungu, nimekosa mimi mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, nisamehe, nimekuwa mwongo sana, ni kweli. Tazama nimefanya hivi, nimefundisha mafundisho ambayo sio ya ajabu, na unajua hata nawafanya mafundisho yako wakati mwingine ili kusudi upate si pesa, hiyo mafundisho ya uongo, hiyo mafundisho gani unatumia gia za kusema hizi, mara si mafuta, mara si kitu gani, mara kitu gani, ili kusudi ufanye. Lakini wakati mwingine unajua siri yako, hapa hakika, lakini nimefanya kwa akili yangu, hajaniambia Roho Mtakatifu. Wakati mwingine wachungaji nimesingizia Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu, mwingine ni akili yako tu. Umeona watumishi, umeona wachungaji, umeona hao waumini hawatoi sadaka, wafanyaje sana? Hapana, ngoja nitumie hii njia nyingine, wanatoa. Sikiliza, ni wakati wa kumrudia Mungu sasa. Tuambie Mungu, nisamehe. Mwambie, usione aibu. Sikia, Usione aibu, maana dhambi ina aibu. Ukitenda dhambi ina aibu. Nakwambia hiyo aibu ondosha, ondoa dhambi. Hebu tusome kitabu cha Yohana 3:13, 16 uone. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mstari sura ya 3 mstari wa 13, 16 unasema kama ilivyoandikwa, unasema hivi: Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu aminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikia. Kwa maana hii jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, hata mwanae pekee, ili mtu amwaminie, atamwamini mwanae asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na huyu mwanae alikuwa ni Yesu. Na jina ya Yesu mwenyewe ni Mungu ambalo anasema ni jina ambalo mpa Mungu mwenyewe. Mpendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu. Mimi nasema ifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Hii anavyosema habari ya baada ya kusoma kitabu cha Mathayo Mwanzo, uone kitabu Mwanzo, Yesu kwa nini alikuja, alifanya kitu gani? Alipenda Mungu, alipenda Mungu tusipotee sisi. Anasema Biblia kusoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo 1, nisome mstari wa 20, unaanze tu wa 21, sema naye atamzaa. Ilikuwa ni habari ya Roho Mtakatifu kumtokea Mariamu Bikira, vitu kama hivyo. Asema naye atamzaa mwana, naye mtamuita jina lake Yesu. Jina lake Yesu. Hiyo kwambia jina lake Yesu alikuwa anapewa mamlaka, anapewa jina hilo na Roho na malaika Yusufu katika ndoto. Anaambiwa asema maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Sia Yesu yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu ndiyo njia ya uzima na milele. Aminiye asiwezi kupotea. Mpendo, unasubiri nini? Repent sasa. Iwe ni mchungaji tubu, iwe ni mwalimu tubu, iwe si mwinjilisti tubu, iwe ni nani tubu, haijalishi kitu gani tubu. Unajua mwenyewe kwamba leo kitokea pap nimekufa, mimi sitaenda mbinguni, mimi nitakwenda jehanamu. Unajua mwenyewe, unajua. Mpendo, ni wakati wa kutubu sasa. Usione aibu. Usione aibu. Nenda chumba cha chumbani, mwambie Mungu, mlilie Mungu. Funga na kuomba, mwambie Mungu, ni kweli nimekosa, lakini nataka nitengeneze, nifundishe wewe, niacha njia yako nikaenda njia nyingine ya wanadamu, nataka unifundishe. Mwambie. Mwambie. Umaarufu hutakusaidia. Ukifa watu watakuzika, ndani ya siku mbili utalia, mwezi. Kama ni mke, mume atakusahau, ataoa mtu mwingine, maisha yataendelea. Watakusahau tena, utafunika pale. Ni masaa machache tu, ushapiga upeo pale, kwisha habari. Wakishapiga tana lounge, wakaacha kaburi lako kule, wataondoka marafiki zako. Wakiondoka kule, wakati mwingine wataenda kunywa, wataenda kufanya vitu vyao, watakusahau tena, itabaki historia. Watabaki wazazi wako watalia, baada ya mwezi, miezi mitatu watasahau. Mpendwa, lakini je, utakuwa wapi mpendwa wewe? Kiburi cha uzima acha. Unaanza kusema mimi nina nguvu, nafanya hivi. Unasikiliza, hata kama unafanya ukisema wewe ni mzuri, ni mrembo, una umbo namba 8 la 6, si umbo namba 8, wanaume wa kufanya. Sikiliza. Wakati ukifika ukifa, acha kiburi cha uzima, utaondoka. Utakwenda wapi wewe? Watakusahau. Watakusahau. Wale walikuwa wanakuita mrembo, watakuitia hani, watakusahau, watalia masaa, baada hapo watakusahau, watakufunika. Lakini utabaki wewe na huko sasa itakuwaje? Ndio nasema ni wakati wa kumrudia Mungu, tubu dhambi. Tuambie Mungu nisamehe, nimetubu, nilikuwa nimekosa, mwambie. Sina aibu. Mrudie Mungu. Biblia inaendelea anasema kwamba hayo yote yamekuwa ili neno litimie, ni neno Bwana wa ujumbe wa nabii akisema, ambao ni Isaya asema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye ataita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mpendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu sasa. Bible anasema alipokuwa anasulubishwa msalabani, akachukua magonjwa yetu, akachukua dhambi zetu, zilikuwa ni balaa, akalia sana pale. Alipokufa tu papa akasema Eloi Eloi sabani, mbona Mungu wangu mbona umeniacha? Leo hivyo katika pap anasema pazia la hekalu likapasuka pap. Maana yake nini? Ile pazia ipasuka ili kwamba kila mtu aminie katika njia ya Kristo ataingia uwani wa ndani na kusema na Mungu. Mpendwa, unasubiri nini? Wewe mchungaji unatazama, unasubiri nini? We nabii unajua unachofanya, unasubiri nini? We apostle unasubiri nini? Bishop unasubiri nini? Mwimbaji unasubiri nini? Wote unatazama unasubiri nini? Unajua kabisa hata kama unaimba, unafanyaje, unasifu na kupeza kiu, unajua kabisa mimi leo ikitokea pap Chali sitamwona Mungu. Unajua siri yako. Bible anasema kitabu cha Torati na anasema kwamba Mungu mambo ya siri anajua Mungu. Vitu ambavyo tunafahamu sisi ni vitu Mungu amefunulia, lakini siri anajua Mungu. Na yeye anasema siri yako wewe unaifahamu na Mungu wako, kwamba leo ikitokea pap, mimi sitakwenda mbinguni. Huku watu watasema jamani, alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa ni mpenzi kwaya mzuri, yaani alikuwa mchungaji mzuri, alikuwa si nabii mzuri, alikuwa anaambia watu wanaosikiliza. Sikiliza, Bible inasema mwisho wa siku watatokea manabii wa uongo. Watasema tulikuwa wanatoa mapepo kwa jina lako. Watasema tulikuwa waponya watu, watasema lakini hakika mimi siwatambui. Sikiliza, usifate mafundisho ya wanadamu. Mpendo unanisikiliza hapo, wewe mchungaji unanisikiliza, wewe nabii unanisikiliza, unajua siri yako unafanya kitu gani. Population ile umaarufu unataka ule umaarufu kama wengine wanasema celebrity unafanya. Sikiliza, itaishia hapa duniani. Anasema duniani tunapita tu. Huu mwili utaoza, kaburi ukifunga kwisha habari, hata tukikuombea vipi utarudi. Mimi niseme ni wakati wa kumrudia Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15 mstari wa 8, nisome hapo kidogo. Mathayo 15 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo ili mioyo, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, na waniabudu bure, wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Bible anasema, Yesu anaongea anasema kabisa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakinifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Unamkiri mdomoni tu kwamba Yesu ni Bwana, ni Mwokozi, lakini moyoni hayumo. Anasema wanafuata, anasema wanafuata maagizo ya wanadamu, mafundisho ya wanadamu, mafundisho ya wanadamu, mafundisho ya wanadamu, na msahau Mungu. Nowadays habari ya watu wachungaji, apostle nani, kuambia watu waache dhambi, waache si uongo, waache si wizi, waache kusengenya, waache uongo, waache uzinzi, waache usherati, ufisida, si nini, kusingizia. Lakini siku hizi injili kama hiyo haipo. Ukipiga injili cha dhambi cha nini, utashangaa tu wao watu wanaondoka. Na mchungaji unafumbia macho. Nowadays unaingia mtu anaingia kanisani kama vile kasino, vinguo vifupi, afu unasema Mungu anaangalia moyo. Kama Mungu anaangalia moyo, basi huo mwili uache nyumbani, njoo na moyo kanisani tuabudu. Anasema kanisani ni sehemu ya kumwabudu Mungu, ni sehemu ya kumwabudu. Jistiri, vaa mavazi ya kujistiri. Biblia inavyosema, nikamuona, Mithali anasema nikamuona mwanamke mavazi ya kahaba. Mavazi ya kahaba ni yapi? Ni ya huku chini au ya hapa? Sikiliza mpendwa, ni kweli kabisa Mungu anaangalia moyo, lakini nasema jinsi ulivyo moyoni na jinsi ndivyo ulivyo reflect nje. Huwezi ukawa ndani yako una roho ya Mungu alafu kanivalia kimini, asema Mungu anaangalia moyo, alafu manyonyo zikawa ziko nje, mapuru, unasema umeweka puru design hii. Na amesema mpendwa, hayo ni mafundisho ya wanadamu. Mnamheshimu bure midomoni Yesu Kristo, lakini mioyo yenu iko mbali sana na yeye. Mpendwa, ni wakati wa kutubu sasa. Unafahamu kabisa, unafahamu. Mpige hesabu, imagine we binti unavaa kimini hapa, hizi ni praise choir, si nini, mnakuja pale, mbele, mnaimba vinguo vifupi, mnavyoenda kukaa ghafla mapaja yenu mnafanya hivi, mnaweka na vitambaa. Mwachie, muwe huru. Kama unaona kabisa hii iko inajistiri, kwa nini unaubane mapaja hivi afu ya kitambaa? Kuna shida. Unapiga glycerin vizuri ionekane, kuna shida. Hebu imagine vijana watu wamekuja pale kusali pale. Sikiliza, always you, sisi wanadamu tena henzi wanaume huwa twende katika hisia na tunaangalia katika mwili ama kuangalia na kutamani. Biblia inasema ukiangalia kutamani tu tayari umeshazini. Umesababisha wangapi wa mazini? Biblia inasema wewe mtenda na mtendewa wote tunaingia shimoni. Mpendwa, binti change, badilika. Kijana badilika, wa kiume akibadilika, mrudie Mungu. Huko ni praise choir huko, huko kuimba kwaya huko, kuna vitu vya ajabu vinafanyika kule. Mungu hasamehe sana. Sikiliza, ni kweli kuna vita vingi sana. Mimi nasema tulia. Omba Mungu, mwambie Mungu, hata nyimbo unanipa hizi Baba, nisitumie akili yangu. Hebu niachie Roho Mtakatifu nifundishe ninavyoimba pale.
Watu nasikia Daudi alikuwa anapiga kinanda, akipiga kinanda, akipiga ile zaburi kama wewe ni Bwana mchungaji wangu, sababu mkiwa na ukiimba pale unasikia hata Sauli alikuwa na roho ile inaingia kule, ambayo ile chuki ghafla inatoka nini? Maana ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Mpendo, omba we mwimbaji nani, unavyoimba sikia uwepo, vuta ule the presence of the Holy Spirit, ili kama unapoabudu mtu akiingia ndani wote wabubujike, waombe tena za Mungu. Lakini sometime inakuwaje? Wewe unajua kama navyomwimbia Mungu niko safi, hata kama ni hapo unajua kabisa umeenda kuomba ukafunga ukafanyaje, usema lazima niombe ili kwamba huduma na niomba pale. Sikia watu unaimba kwa njia ya kuimba tu pepo zinalipuka, kwa njia ya kuimba watu wanafunguliwa, kwa njia ya kuimba tu watu wanaponywa. Unasubiri mpendo, na chance bado ipo, nafasi bado ipo. It's time to repent. Mrudie Mungu, omba toba, na Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atatusamehe. Mimi nasema nafundisha mahali hapa, lakini nasema kila siku naomba toba, Mungu anisamehe. Na mimi napata ujumbe huu kwa ujasiri na kusema lazima tuombe toba. Wewe ni mchungaji, omba toba. Wewe ni bishop, omba toba. Wewe ni mwalimu, omba toba. Mwinjilisti, omba toba.